Pride.
Wiki hii katika Maisha na Afya tunaangalia maradhi ya tezi dume na namna yanavyoathiri wanaume wa Kiafrika. Malawi inajitahidi kudhibiti moja ya milipuko mibaya sana ya kipindupindu kuwahi kutokea kwa miaka kadhaa. Naitwa Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya kutoka VOA Swahili, Washington DC. Natumaini umekuwa na wiki yenye mafanikio, haswa katika kipindi hiki ambacho wengi wetu tunakwenda likizo na kujitayarisha na sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Wiki hii basi tuangalie ugonjwa pamoja na matatizo ya tezi dume. Tezi dume ni aina ya tezi inayopatikana kwa wanaume pekee. Hutengeneza baadhi ya majimaji ambayo ni sehemu ya shahawa. Shirika la saratani la Marekani linasema kwamba saratani ya tezi dume huanza wakati seli katika tezi ya kibofu zinapoanza kukua bila kudhibitiwa. Na baadhi ya saratani ya tezi dume hukua na kusambaa haraka, lakini nyingi hukua polepole. Kulingana na utafiti wa kimataifa kuhusu saratani, takriban watu milioni 1.4 waligunduliwa na saratani ya tezi dume mwaka 2020 na zaidi ya 375,000 walipoteza maisha yao kutokana na ugonjwa huo. Hii ni saratani ya pili inayofahamika zaidi na ni ya tano inayoongoza kwa vifo vinavyotokana na saratani miongoni mwa wanaume duniani kote. Watafiti walibaini kuwa viwango vya vifo vya saratani ya tezi dume katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ni mara 2.7 zaidi ya wastani wa kimataifa mwaka 2021. Wanasema kuna sababu kadhaa zinazoweza kuathiri hatari ya mwanamume kupata saratani ya tezi dume, ikiwa ni pamoja na kuwa na umri wa zaidi ya miaka 50. Zaidi ya hayo basi, saratani ya tezi dume hukua mara nyingi zaidi kwa wanaume wa asili ya Kiafrika kuliko wanaume wa jamii au rangi nyingine. Historia pia katika familia ni sababu kuu inayochangia. Lakini saratani nyingi za tezi dume hutokea kwa wanaume wasio na historia ya ugonjwa huo katika familia zao, ni kulingana na shirika la saratani la Marekani, yani American Cancer Society. Ninakupeleka nchini Nigeria, katika mji wa Lagos, ambako yamefanyika matembezi kwa wanaume ili kuhamasisha kuhusu saratani ya tezi dume, ambapo pia kuna huduma ya bure ya uchunguzi wa ugonjwa huu. Venuste Alexandre ametuandalia ripoti hii ambayo inasimuliwa hapa na Patrick Nduwimana.
Saratani ya tezi dume ni ugonjwa usioambukiza ambao huathiri wanaume. Kuna mchakato unaopendekezwa wa uchunguzi ili kusaidia kugundua saratani hii mapema na kuongeza uwezekano wa kuishi. Taasisi ya Dozy Mmobuosi nchini Nigeria imeandaa matembezi ya kilomita 5 kukiwa na mabasi yenye vifaa pamoja na wataalamu wa afya wanaofanya uchunguzi wa tezi dume bila malipo. Mwanamume huyu aliyefanyiwa uchunguzi wa saratani ya tezi dume nchini Nigeria, yeye binafsi anafahamu mapambano ambayo takriban wa Nigeria au wanaume wa Kiafrika wanaweza kukabiliwa nayo wakati wa kutibu saratani ya tezi dume, hasa pale ambapo hawatagundulika mapema na maradhi hayo. Baba yake alikuwa na ufahamu kuhusu saratani ya tezi dume.
We as a family we were fortunate.
Kama familia tulibahatika kuwa na rasilimali za kutosha kuweza kulipa gharama za matibabu.
To have A couple of years
Baba yangu miaka 6 iliyopita alipatikana na saratani ya tezi dume, ambapo aligundua kuhusu hali yake ya saratani ya tezi dume.
6 years ago, went discovered,
Tulikwenda kushughulikia hilo mara moja.
and then we straight
Kwa sasa yuko London, na bila shaka sio kila mtu ana uwezo wa kutibiwa binafsi huko London.
we have the
Kwa hivyo tunahakikisha kwamba tunaweza kutoa chochote kinachopatikana kwa ajili ya kuwasaidia wanaume nchini Nigeria.
is currently here in London, and of course not can be treated.
Kwake uchunguzi wa saratani ya tezi dume ni huduma za afya katika taasisi ya Dozy Mmobuosi. Kwa kawaida nchini Nigeria, mipango mingi ya saratani imekuwa ikielekezwa kwa saratani za wanawake, huku wanaume wanasita kufanyiwa uchunguzi juu ya afya ya saratani.
I am here.
Niko hapa kwa ajili ya kuunga mkono kampeni hii ya uhamasishaji. Tunaandamana leo kama wanaume dhidi ya saratani ya tezi dume.
Hii ni mara yangu ya kwanza kufanyiwa uchunguzi kama huu. Kila kitu kilikuwa na utaratibu wake. Waliniambia watanitumia matokeo kwenye barua pepe yangu, lakini niko sawa.
Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, saratani ya tezi dume inapogundulika mapema inatibika, huko kukiwa na madhara madogo au wakati mwingine hakuna madhara yoyote. Mabasi haya yana vifaa na kila kitu ambacho wataalamu wa afya wanahitaji kutumia ili kufanya uchunguzi wa tezi dume ambao ni bure, lakini Dozi anataka kuelezea kilichopo zaidi ya kufanyiwa uchunguzi tu.
So we refabricated the coaches locally.
Kwa hivyo tulifanya mabadiliko makubwa, tuliweka vifaa vya kisasa kwenye maabara na kwa kweli kila kitu tulichotakiwa kufanya kwa ajili ya uchunguzi tuliweza kufanya. Na hivyo basi, zaidi ya hayo, tumekamilisha hospitali mjini Lagos na tunaweza kuwaelekeza watu kufika huko kwa matibabu, na tunatarajia kuwa tayari kwa huduma kamili mwezi Disemba.
Kulingana na takwimu za shirika hilo ni kwamba tangu kuanza kwa kampeni ya uchunguzi wa saratani bila malipo mwezi Julai, zaidi ya wanaume 6,000 wenye umri wa miaka 40 na zaidi wamefanyiwa uchunguzi kulingana na Medical Country of Origin Information. Mwanamume mmoja kati ya wanne weusi watagundulika na saratani ya tezi dume katika maisha yao, na mwanamume mwenye asili ya Kiafrika ana uwezekano wa asilimia 70 kupata saratani ya tezi dume kuliko wanaume wa jamii au rangi nyingine, na wanaume takriban 5,000 hufariki kutokana na saratani ya tezi dume kila mwaka nchini Nigeria.
Naam, kwa yeyote unayetazama Maisha na Afya hivi sasa, utakubaliana nami kwamba tezi dume inaathiri wapendwa wetu na pia kuna changamoto zake zinazowakabili waathirika wa tezi dume. Dr. Mark Hagerimana ni kaimu mkurugenzi kitengo cha magonjwa ya saratani katika kituo cha Biomedical cha Rwanda. Anazungumzia kuhusu fursa zilizopo katika kukabiliana na saratani ya tezi dume barani Afrika.
Saratani ya tezi dume huwapata kwa idadi kubwa wanaume wenye umri wa zaidi ya miaka 50. Ndio watu ambao wamebainika kuwa katika hatari ya kupata saratani ya tezi dume katika mwaka. Ukiangalia kabisa nani yuko hatarini, unaona mwanaume wa Kiafrika ukilinganisha na mwanaume wa Kimarekani au Ulaya. Ni kwamba mwanaume wa Kiafrika anaweza kuwa na hatari kubwa kwa ujumla. Lakini pia kuna watu ambao wanafanya kazi katika baadhi ya viwanda, hasa viwanda vya kemikali, ambapo wanatumia dawa za kuua wadudu na hivyo wana hatari kubwa ya kupata saratani ya tezi dume. Kwanza kabisa kuna ucheleweshaji katika ushauri. Watu wanakuja wakiwa wamechelewa, hivyo uwezo wa kugundua ugonjwa ni mdogo na uwezo wa kutibu pia ni mdogo. Watu wengi ambao wana saratani ya tezi dume hawajui kuwa wana tatizo hilo. Muda mwingi watu tunawapokea hapa kwenye hospitali zetu wanafika wakati ambapo ugonjwa upo katika hatua ya juu na haiwezekani kabisa kutibu. Kuhusu matibabu, viwango vyetu vya matibabu ni vidogo. Nchini Rwanda tuna wataalamu wachache wenye utaalamu katika mfumo wa mkojo waliobobea katika upasuaji wa tezi dume, na hawa wataalamu wanapokea idadi kubwa ya wagonjwa ukilinganisha na uwezo wa rasilimali tulionayo. Kuna baadhi ya watu ambao hupata matatizo ya aina fulani baada ya upasuaji. Nchini Rwanda kuna kitengo ambacho kilikuwa kikitibu visa hivi, lakini ukiangalia mzigo mzito wa kazi ya wagonjwa, kuna baadhi ya watu tayari wapo na hawawezi kupata matibabu kwa wakati. Tunachokifanya, serikali ya Rwanda ina waziri wa afya anayeshughulikia changamoto hizo. Tunajitahidi kuongeza uelewa miongoni mwa wananchi kuhusu saratani ya tezi dume ili waweze kuja mapema kufanyiwa uchunguzi. Tunaboresha uwezo wa vituo vya afya vilivyopo kuweza kugundua saratani ya tezi dume katika hatua za mapema.
Huko Nampula nchini Msumbiji, mtaalamu wa magonjwa ya mfumo wa mkojo Osman Leon anaonya juu ya haja ya kuzuia pamoja na kuondoa miiko inayowazuia wanaume kuzingatia uchunguzi wa saratani ya tezi dume. Vinginevyo nchi hiyo itakuwa na visa kadhaa vya ugonjwa huo hivi karibuni. Anasema kwa sasa saratani ya tezi dume ni miongoni mwa saratani kuu inayosababisha vifo vya wanaume kuanzia umri wa miaka 40 nchini humo. Fuatilia ripoti hii inayosimuliwa hapa na Aida Isa.
Kulingana na sekta ya afya nchini Msumbiji, saratani ya tezi dume ni miongoni mwa sababu kuu za vifo vinavyotokana na saratani kwa wanaume wenye umri wa zaidi ya miaka 40. Moja ya hatua muhimu kwenye sekta ya afya katika kudhibiti ugonjwa huu ni uchunguzi wa matibabu katika kesi za utambuzi, lakini ni wanaume wachache wanaokwenda katika kitengo cha afya kufanyiwa uchunguzi, Kutokana na hofu, aibu pamoja na miiko.
Wanaume wengi kwa kweli wanaogopa. Sijui kama ni dhana au kesi za kweli, lakini wengi wana hofu.
Essa doença diz que
Ugonjwa huu unasemekana kuwashambulia watu wenye umri mkubwa, kwa mfano kuanzia miaka 55 na kuendelea. Watu hawa huathirika kila wakati. Lakini kwa upande wangu sikuwahi kabisa kufika kituo cha afya kufanya uchambuzi wowote, ambapo hakuna dalili za ugonjwa. Haiwezekani kwenda kliniki. Inawezekana tu kufanya hivyo wakati ugonjwa unaonyesha dalili, na hivyo unaweza kwenda kwenye kitengo cha afya.
Katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, huku kampeni kadhaa za uhamasishaji zikifanyika kwa ajili ya kuzingatia umuhimu wa uchunguzi hapa Nampula, katika tukio moja kama hilo, wanaume 300 pekee ndio waliofika hospitali, ambapo watano kati yao waligundulika, amesema daktari wa magonjwa ya mfumo wa mkojo katika hospitali kuu ya Nampula, Leon Osmani.
Esa coisa que son tabúes.
Kuna miiko kwa wanaume, hasa wale wanaosema mimi ni mwanaume, siwezi kufanyiwa uchunguzi wa tezi dume kwa kushikwa maeneo yangu nyeti.
Eu sou homem, não posso fazer um toque retal. Depois fica com uma doença, fica com um cancro de próstata.
Baada ya hapo unaupata ugonjwa huo, saratani ya tezi dume, na anasema kwamba daktari, mimi nataka kuishi, nahitaji kuishi, nataka kuona wanangu wa kiume na wa kike pamoja na familia yangu.
E diz, doutor, eu quero viver, preciso viver uns anos, quero ver a meu filho, quero ver minha família. E doutor, não posso fazer muitas coisas já, porque esse cancro foi diagnosticado em uma etapa, um período avançado da doença, e é muito difícil.
Wakati huo huo, daktari hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu saratani iligundulika katika hatua ya mwisho, na hatua ya mwisho ya ugonjwa huo ni hatua mbaya sana.
Então, uma das objetivos que nós queremos nestas jornadas mundiais
Kwa hiyo, moja ya malengo ambayo tunayataka katika siku hizi juu ya tezi dume, kwa hiyo moja ya malengo ambayo tunayataka katika siku hizi juu ya tezi dume ni kujenga ufahamu wa umuhimu wa kufanyiwa uchunguzi wa mapema pamoja na utambuzi wa mapema wa saratani ya tezi dume.
é criar uma consciência de la importância que nós concedemos a o exame precoce.
Kwa mujibu wa Osmani, wataalamu wa afya wana wasiwasi kuhusu uhalisia uliopo kwamba wagonjwa wengi wanakwenda hospitali katika hatua za kiwango cha juu cha ugonjwa huo, jambo linalofanya iwe vigumu kudhibiti saratani ya tezi dume na hivyo kuwaacha wanaume wengi wakikata tamaa ya maisha.
Malawi inajitahidi kudhibiti moja ya milipuko mibaya ya kipindupindu kuwahi kutokea nchini humo kwa miaka kadhaa, ambapo imeua zaidi ya watu 250 na kuambukiza zaidi ya watu 8,000. Mamlaka pamoja na makundi ya misaada nchini humo wamezidisha juhudi za chanjo dhidi ya kipindupindu pamoja na kampeni za usafi. Mwandishi wa VOA Lamek Masina anaripoti kutoka Blantyre na Khadija Riami anaisimulia ripoti hii.
Mamlaka ya afya nchini Malawi inajitahidi kuuzuia mlipuko wa kipindupindu ambao umesambaa karibu wilaya zote 28 nchini humo.
The cholera situation as of currently,
Hali ya kipindupindu ilivyo sasa, tunapokea kesi nyingi kila siku. Idadi imepanda kwa wakati huu, tunapata kiasi cha kesi 4 au 3 kwa siku.
we're getting about maybe 4 or 3 patients per day.
Hali ni ngumu zaidi katika maeneo yaliyoathiriwa sana ambako wakazi wanatumia maji kutoka vyanzo ambavyo si salama kama vile mito ambako bakteria wanaweza kusambaza ugonjwa wa kuharisha.
Ayi, mipopeyo.
Tuliwahi kuwa na maji ya bomba katika eneo langu, lakini mabomba yote yameibiwa na ni vigumu sana kupata fursa ya maji ya visima kwa sababu visima vingi havifanyi kazi.
Wafanyakazi wa afya wanahofu kuwa kesi ambazo zinazidi kuongezeka kwenye kliniki mbalimbali.
Our camp, we've got about 4 beds.
Katika kliniki yetu ina vitanda 4 na chumba kimoja na vitanda 4 katika chumba kingine. Katika kesi nyingi kliniki inakuwa imejaa, na huu ni msimu wa kiangazi ambapo msimu wa kipindupindu haujaanza bado. Kwa hiyo tunatarajia kesi nyingi zaidi na huenda tusiwe na nafasi ya kutosha kwa kila mtu.
Malawi ilianza kutoa chanjo dhidi ya kipindupindu mwezi Mei kwa msaada wa shirika la afya duniani WHO. Lakini wafanyakazi wa afya wanasema utoaji wa chanjo umekuwa wa polepole kwa sababu watu wanaikwepa chanjo hiyo.
Wanauliza kwa nini tunaleta chanjo nyingi, wakihofia kuwa chanjo huenda zikasababisha kupungua uwezo wa uzazi. Wanasema chanjo ina maana kwa watoto bila kufahamu kwa nini kila mtu ataweza kupatiwa, ikitegemewa na kiwango cha mlipuko.
Malawi mwezi huu ilipokea dozi milioni 3 za chanjo ya kipindupindu kwa msaada kutoka WHO, ushirika wa chanjo ulimwenguni na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Wafanyakazi wa afya wanazielimisha jamii juu ya haja ya kupatiwa chanjo na jinsi ya kusafisha maji ili yawe salama kwa ajili ya kunywa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Nakamilisha dakika 15 za maisha na afya. Wito wangu kwa wanaume wote duniani, hakikisha Unafanya uchunguzi wa tezi dume ili kujua afya yako kuhusiana na tezi dume.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.